Kwa hiyo kutokana na kikao hiki wameomba basi angalau tutangulize sadaka zetu kidogo kutokana na kikao hiki. Kwa hiyo nitawapa nafasi kwa muda mfupi inshallah, watazungumza basi watachangisha inshallah. Baada ya hapo ni kuhitimisha na kupata ruhusa.
Nimekimbia wakanikimbiza. Unajua, usijisifu unakimbia sana, angalia naye kukimbiza. Lakini kama alivyosema mwalimu wetu kwamba tawasuli mwisho mwisho kule ilikuwa inakemea masala ya kibri. Niombe ndugu zangu, wazee wangu, nitakachokisema nikipatia mniombee Mwenyezi Mungu, na nikikosea mzidishe sana kuniombea Mwenyezi Mungu ili napatia. Ndugu zangu, kwanza leo tu katika siku tukufu, katika mwezi wetu wa kwanza wa Kiislamu na ni mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa bila kujua au bila kujitambua, pengine mwaka ulioisha tulifanya kitu gani? Hii amri niliyopewa hapa sio ya mawaidha tena. Hii ni amri niliyopewa hapa si ya mawaidha, bali kila mtu inatakiwa muda huu abatilize fursa ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna sehemu mijini watu hatukai kama hivi, na katika kitu nilichokosea Sheikh Abdulaziz, niombe radhi ili niongee. Kuna mahala inafika watu hata vikao kama hivi hatukai tena. Lakini kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sayati ala ummati zaman yuhibbuna khamsa wa yansawna khamsa, au kama kala, watakujazama katika umati wangu watapenda mambo matano, watasahau matano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, watu wataipenda dunia sana, wataisahau akhira. Leo akifika mahala shekhe mmoja anasema, wewe mwalimu wa madrasa au shekhe, usione kwamba watu watakupenda sana, hakikisha kile utakachokifanya watakuchukia sana, na ndio mtakiwa ukazane sana kusomesha. Nyie wazee, nataka niwaulizeni kitu kimoja. Nyie mmepita, ukiona sema ukimuona simba mzee ujue kakwepa mishale mingi. Nyie ni nani anapenda Sheikh Saria kwamba afanye kazi pale msikitini? Ainua mkono tu kwamba mimi namuunga mkono Sheikh Sanani. Hakuna, sio unaona? Yaani hao tuko, yani mashehe, yani na maimamu na maamuma hao wako kama wachezaji wa mpira, wakisimama wanapeana mikono, akiondoka anakwambia piga buti twende mbele kwa mbele. Ndivyo tulivyo na mashehe zetu. Sasa Mtume anasema watakuja zama katika umati wangu watapenda mambo matano, watasahau matano. Wataipenda dunia sana, watasahau. Shekhe, mbona unasikitika hayo nilosema? Hata mwenyewe umpendi shekhe wako wala imamu umpendi shekhe. Unakuona umesikitika, haya nasema ni kweli, hata ukichukia, lakini ndo si kwamba wewe hujachukia. Tumsalieni Mtume. Watu watapenda mambo matano, watasahau matano. Jambo la kwanza, wataipenda dunia, wataisahau akhera. Sote hata mimi naye tuongea. Kipindi cha nyuma mashekhe walikuwa wamesinzia, maamuma walikuwa wamelala. Saa hizi mashekhe wamelala, maamuma wameshakufa. Tumsalieni Mtume. Wewe utakuta utafika msikitini, shekhe analalamika, jamani, msikiti imekuwa hivi, watu kutaka kwenda kusali hakuna. Lakini jambo likitokea tu, ngoja tuende kwa shekhe pale, kuna 1 2 3. Mtume akaendelea akasema, na watapenda sana mali, watasahau hesabu. Na ndo hapa tulipo. Kama kweli hatupendi mali, mlango shekhe, mlango ni shilingi ngapi?
Watu wote hao tunakosa 180,000. Alafu pesa ile itakapopatikana inagawanya misikiti miwili. Hapa tunabatiliza fursa, kuna wengine hata msikitini hamfiki, tunakukamatieni hapa hapa. Tumsalieni Mtume. Baba, mbona umesikia swala la pesa unaondoka mzee wangu? Tumsalieni Mtume. Mzee Luqman alimuhusia mwanae kama ya bunayya la tushirki billahi inna shirka la dhulmun adhim, lakini mwisho akamwambia fanya nini? Shikamana na swala. Wazee nyinyi mnatuhusia hayo. Yuhibbuna almala wa yansawna alhisaba. Tachuma utakavyochuma, umevuna utakavyovuna, lakini wewe kutoa hamna. Akipita TRA wewe ndio wa kwanza kukimbia, mara saa zingine sasa kwa nini tusirudi tukatoa TRA ya Mwenyezi Mungu ndio iko bora kuliko hii ambaye askari yake anaweza akikukamata unamuonga, lakini askari wa Mwenyezi Mungu inna batasha rabbika la shadid. Shekhe, wale kule ukikukamata hakuna cha kusema, unaweza kaenda chocho kaongera, hakuna. Yuhibbuna albuyuta wa yansawna alqubur. Leo tumetoka kumzuri shekhe wetu na mzee wetu yule aliacha kitu chema. Wewe na mimi tunaacha kitu gani? Sheikh Abdul Aziz kaacha. Sasa hivi angalia, Sheikh Abdul Aziz alikuwa anakusoma tu. Wakati Qur'ani ya kwanza ikisomwa, kwanza kuna mahali umefika ukafuta sini machozi umefuta, alhamdulillah. Imesoma Qur'ani ya pili, alafu cha ajabu ukitaka kujua kwamba sisi sote maamume tumekufa ni hapa. Qur'ani imesomwa ni Sheikh ndo amejua, Sheikh Abdul Aziz na Sheikh wetu pale ndo anajua thamani ya Qur'ani. Halafu Sheikh umetoka kwenda ukamtunza Sheikh ukamwacha Sheikh Abdul Aziz, ila alikuwa anakataa watu wema ndio jinsi alivyo. Hata Sheikh ni umemfumania tu ndo akakubali ile. Tumsalie ni mtu. Sasa umeona kabisa kwamba Qur'ani hii inayosomwa, chanzo cha msingi kusoma Qur'ani ni kule. Sasa ndugu zangu, wazee wangu na wengine tena bado mnachuki kabisa, irana kwa nini rani unakedare kom utakoma wewe. Qur'ani inaposoma Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajalat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatihi zadatuhum imana, tena wala rabbihim yatawakkaluna. Hamnyi mwategemea ng'ombe janyu wapi? Muumini wa kweli ni yule pale Qur'ani inaposomwa kama walivyokuwa mashekhe hapa. Qur'ani inaposomwa, kijana wamesoma kwa sauti nzuri. Au kina Rajai tunao wengi tu kwa ndoa. Misri moja anasema sisi Misri tunaongoza, lakini Tanzania tena kwa ndoa wameshaanza kupiga indicator. Ni sifa nzuri. Hasa ndugu zangu, hata yale mambo matano yatakuwa ni ya baadaye, simalizi kwa sababu ni amri. Nilikwambia unapokimbia angalia naye kukimbia. Katika yale mambo matano, jambo la kwanza Mtume akasema watu wataipenda sana dunia na wataisahau akhera. Jambo la pili akasema watapenda sana mali na wataisahau tauba. Jambo la tatu akasema watapenda sana nyumba na wataisahau kaburi. Jambo la nne anasema watapenda sana madhambi na wataisahau tauba. Tuko pamoja? Jambo la tano, yuhibbuna dunya wa yansauna wa yuhibbuna almala. Jambo la tano akasema watapenda viumbe na watamsahau walioumba. Jambo la tano, watu watapenda sana viumbe na watamsahau walioviumba. Nani katika sisi asiwapenda watoto wake tukamsahau Mwenyezi Mungu? Hata pesa ni kiumbe. Ma tulipofika tunaombewa dua Waislamu tu na mapenzi. Halafu kuna tabia inapofika mahala msikiti fulani, kwa sababu sio dhehebu lako, nikupe kisa kimoja afu tumalize. Siku moja jogoo alikuwa yuko porini akakutana na simba. Akamwambia, bana, wewe ni bwana mkubwa huko porini, lakini mimi mbwa mwitu ananitesa sana. Akamwambia, sasa unataka msaada elimu yangu pengine? Akamwambia, sasa sikiliza. Ukiona anakuja anataka kukukamata, wewe panda juu ya mti piga adhana.
Mara mbwa mwitu huyo hapa. Kidogo akapanda juu ya mti jogoo. Kapiga adhana. Sasa yule mbwa mwitu kabaki pale. Adhana alipomaliza akamwambia Sheikh, umemaliza adhana kuadhini? Kima tuswali eti teremka. Hata kima ni kirangi ni Kiarabu. Kwa sababu hata mtume wakati ameenda Miraji ndio alimwambiaje? Sawa. Alikuta kibuyu chenye maji, anatumia vibuyu nani? Halafu sikiliza, ukitaka warangi tutee warangi ni Waarabu. Waarabu wanasema tabarruk, mrangi anakuambia mtambareko. Sasa unakataa nini? Msalieni mtume. Sasa alipofika akamwambia shuka tusali, adhana si tayari. Akamwambia ngoja tumsubiri nani jogoo, akamwambia ngoja tumsubiri imamu aje. Mbwa mwitu alivyokuja kuona simba ndo anakuja, yeye mbio akamwambia Sheikh, mbona unaondoka na imamu kafika? Akasema imamu huyo sio madhehebu yangu, tumsalie ni mtume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu alkhair wa ba'da alkhair jannatu naim. Inshallah shilingi ngapi au